Simba, Simba, ubaya, ubaya, wana Simba. Asanteni sana wana Simba wa mkoa wa Kilimanjaro, wana Simba wa Moshi, wana Simba wa tawi la Bonite kwa mapokezi yenu makubwa ambayo mmetufanyia hii leo. Ndugu zanguni, tupo kwenye ziara ya kupita katika matawi mbalimbali ya Simba kuzungumza na wanasimba katika matawi yao kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusu klabu yetu pendwa ya Simba Sports Club. Lakini kubwa kabisa ni kuhusiana na ziara ya kuzungumza na wanasimba kuhusu umuhimu na faida ya wanasimba kununua na kuvaa jezi original za klabu ya Simba. Nikiwaangalia wengi wenu hapa mmevaa jezi, lakini sio za msimu huu, na wengine hizo hizo mlizovaa za zamani bado ni feki vile vile. Sasa tuwaambie tu kweli ya kwamba nyinyi ni wahujumu namba moja wa klabu yetu ya Simba. Nyinyi ndiyo mnaochelewesha maendeleo ya klabu yetu ya Simba, kwa sababu mchango wenu wa kifedha hamuuelekezi kwenye klabu, badala yake mnapelekea watu wengine ambao sio Simba Sports Club. Sasa jifikirie tena, uko tayari kuendelea kuikandamiza klabu yako ya Simba? Uko tayari kuendelea kuiumiza klabu yako ya Simba? Uko tayari kuendelea kuwanufaisha watu wengine badala ya Simba? Kama majibu ni hapana, maana yake tunatakiwa kuchukua hatua kuanzia sasa, na hatua yenyewe ni kununua na kuvaa jezi original za klabu ya Simba. Mwana Simba, usikubali kuvaa tambala kama siyo original, hilo ni tambala. Mwana Simba, usikubali kuvalishwa nguo isiyokuwa na hadhi ya klabu yetu. Na kwenye vita hii ya jezi feki inaanza na wewe mwana Simba mwenyewe. Kama mwana Simba utakataa kwa vitendo kununua jezi feki, basi wauzaji watakosa soko na watashindwa kuzileta hapa nchini, na biashara hii itatokomea mazima. Kwa hiyo tudhamirie kuanzia sasa. Wale ambao tayari wameshanunua jezi zao original tunawapongeza sana, na mnaona namna gani wamependeza. Hata kama ukiwa na sura chachu kama yangu, lakini ukivaa jezi ya original unang'aa.
Kweli.
Kwa hiyo tuvae jezi original ndugu zanguni.
Ugali bila mboga unaweka mbele.
Athari yake ni kubwa kweli kweli ya wewe kununua jezi feki. Klabu inakosa mapato, mzabuni anakosa nguvu, na dhamira yetu ya kuifanya klabu yetu kuwa klabu kubwa tunashindwa kuifikia kwa haraka kwa sababu tunakosa huo uchumi. Na Simba ina watu wengi, ina mashabiki wengi, lakini mashabiki hao wengi hawaelekezi fedha zao kwenye vyanzo rasmi vya kimapato vya klabu yetu, na badala yake wanaelekeza fedha zao kuwanufaisha watu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, tuanze hivi sasa kukataa kununua jezi feki. Lakini vile vile msimu ukishapinduka, jezi ya zamani tunaachana nayo, tunanunua jezi mpya. Nani hapa Ameshawahi kurudia nguo ya sikukuu? Yaani Christmas 2024, hiyo nguo uliovaa Christmas mwaka 2024 ndio hiyo utaivaa mwaka 2025. Nguo ya sikukuu uliyovaa Idi hii ya mwaka huu ndio hiyo utakayoivaa mwakani. Kama nguo ya sikukuu unabadilisha, kwa nini jezi msimu ukipinduka bado unavaa ile ile?
Hatujapata hela semaji bado.
Endelea kutafuta.
Sawa semaji. Semaji hatujakataa ulichokisema.
Kwa Seba zimeisha, ameshaleta mzigo mwingine.
Sawa.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa wale ambao hawajanunua jezi, jezi zetu tumekuja nazo hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanasimba wa hapa tawi la Bonite ama Moshi kwa ujumla wake, anayehitaji kununua jezi kwenye gari pale, jezi zinapatikana rangi zote, saizi zote, lakini kwa shilingi 45,000. Jezi ya Simba haiwezi kuuzwa chini ya hapo. Ukinunua shilingi elfu, Mungu wangu naanguka. Ukinunua shilingi 30,000, shilingi 25,000, shilingi 15,000, hiyo ni jezi feki. Usikubali kuuziwa wala kununua jezi hiyo. Lakini kwa wale ambao bado hawajapata riski mpaka muda huu, Seba Store yuko pale kwa ajili ya kununua kwa ajili ya kuuza jezi ama kuwauzia jezi wanasimba wote wa Kilimanjaro. Seba Store tulimemuuzia jezi sisi kutoka J-Root na ni muuzaji wetu rasmi kwa hapa Kilimanjaro. Hivyo ukihitaji jezi mwana Simba, nenda Seba Store, nenda kachukue jezi yako kwa shilingi 45,000 pekee. Ndugu zanguni, pamoja na hayo ya jezi, lakini mnastahili vile vile kufahamu machache kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni, maendeleo ya timu yetu hivi sasa ni mazuri kweli kweli.
Tunaona baba.
Meneja mkuu Dimitar Pantev hii leo ameanza kazi rasmi ya kukinoa kikosi chetu, na punde tu mara baada ya kuwasili katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena, meneja mkuu amefurahi pakubwa kukuta timu yetu ina wachezaji wa daraja la juu kweli kweli, na maana yake ni kwamba anakwenda kuwaongezea ubora, anakwenda kuwabadilisha kidogo, na baada hapo tutegemee kuwa na timu tishio kweli kweli. Na kabla hajaanza kufundisha kwa ubora aliyokuwa nao meneja mkuu Dimitar Pantev, tayari timu yetu ina mabadiliko makubwa sana ya kiufundi. Kwa hiyo tutegemee kwa hizi siku 10 ambazo atafundisha timu yetu kuelekea mechi ya tarehe 19 ya ligi ya mabingwa Afrika, tutegemee kuona timu yetu ikiwa na ubora wa hali ya juu kweli kweli. Mechi zilizopita tulikuwa tunashinda, lakini ilikuwa haitufurahishi sana Simba yetu, kwa sababu tulikuwa hatujafikia ule ubora ambao sisi tunataka. Lakini dalili zimeanza kuonekana njema kwenye mechi ya Namungo, tukapiga mpira mkubwa sana. Sasa kuanzia hivi sasa kwenda mbele, timu yetu chini ya meneja Pantev itakuwa na ubora wa hali ya juu kweli kweli. Yaani kuanzia sasa tutakuwa tukiangalia mpira wenye magoli mengi, mpira mkubwa na mpira wa maana kweli kweli. Kwa ufupi tu niwaambie wanaboniti ya kwamba biriani letu limerejea rasmi Msimbazi. Na mwaka huu ni mwaka wa mafanikio wa timu yetu ya Simba. Dalili njema zimeshaanza kuonekana, paliko baki ni padogo tu kuhakikisha kwamba tunashikamana wana Simba, tunakuwa wamoja wana Simba, tunapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba timu yetu inaendelea kutengemaa. Mimi naamini, na hiyo ndio imani ya kila mwana Simba, ya kwamba msimu huu Wa 25-26 ni msimu wa Simba Sports Club.
Ubaya.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimefurahi sana. Niombe radhi kwa kuchelewa kufika, lakini hamkukata tamaa. Kama kuna kisokolo kwinyo yoyote aliwaambia semaji hawezi kufika Bonite, kawaambie mashine imefika.
Wapo wengi. Wako waambie. Hawaamini macho yao. Wametunyanyasa sana. Ahmed Ally wametunyanyasa sana.
Asanteni sana ndugu zanguni. Waambieni komando amefika Bonite, waambieni semaji amefika Bonite, na hii haitokuwa mara yangu ya mwisho, nitaendelea kuja na kuja na kuja. Asanteni sana.